Fanya tafiti nyingi tu kwenye masuala haya ya magonjwa ya kuambukiza. Pili, nikasema kama mganga mkuu wa serikali natamka kwamba Tanzania hakuna mgonjwa wa ZIKA, na nimeirudia hiyo mara mbili kwamba Tanzania hakuna mgonjwa wa ZIKA. Nikasema kwamba kama nchi, kama wizara, tuna utaratibu wa kupata ripoti za magonjwa mbalimbali yanayotokea ndani ya nchi. Kupitia utaratibu huo hatujapata taarifa yoyote kwamba Tanzania kuna mgonjwa wa ZIKA. Hilo la pili nililolisema. Na la tatu nililolisema ni kuzungumzia kwamba kuna utaratibu ambao inabidi wote tuufuate katika kutoa taarifa za magonjwa ya mlipuko ambayo kimataifa inatakiwa tuyatolee taarifa. Utaratibu huo ni wizara kupata taarifa, wizara kuifanyia kazi taarifa hiyo chini ya ofisi ya mganga mkuu wa serikali. Baada ya hapo kufanya mawasiliano na Shirika la Afya la Dunia na taarifa hiyo kutolewa na mtu maalum pale wizarani ambaye ni mratibu wa shughuli hizo. Kingine nilichokisema ilikuwa ni kuwaasa wataalamu wenzangu, kuwaasa wanasayansi wenzangu kwamba sisi tunafanya sayansi, lakini kwanza kabla ya kufanya mawasiliano na jamii kuhusu matokeo ya tafiti zetu, ni vizuri tukajiridhisha pasina shaka kuhusu usahihi wa taarifa zetu. La kwanza. La pili, nikasema kwamba kwa sababu jamii tunayowasiliana nayo sio lazima wote wawe wanasayansi, ni lazima taarifa zetu tuzitoe katika lugha ambayo jamii yetu itaelewa na haitaleta mkanganyiko. Kwa hiyo baada ya kuyasema hayo, nikasema nitamuomba na mwenzangu wa Shirika la Afya la Dunia